Mheshimiwa Mbunge, kama tunavyotambua kwamba chama chetu kwa maana ya nchi nzima kipindi hiki kipo kwenye harakati za mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna ratiba kwenye kata hii ya Liganga kuja kukutana na wananchi kuzungumza yale ambayo serikali imekusudia kuwafanyia. Lakini tuliposikia tukio hili ambalo limetokea sasa, unajua mwanadamu unapanga, lakini Mungu ana ya kwake pia. Kwamba Mungu sasa leo ameamua kutukusanya kwa namna nyingine, sio kwa maana ya mkutano. Basi Mheshimiwa mbunge kwa busara zake na sisi viongozi akatushirikisha, akasema hatuna sababu ya kwenda kufanya hiyo mikutano, bali twende tukawaone wenzetu ambao wamepatwa na jambo hili, kwa sababu hili jambo ni la kila mtu. Basi tumekuja alau tu wasema lieni na wanaolia, tumekuja tulie pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge akaona tu japo waje washike mkono, akiamini kwamba hili jambo la sisi sote. Kwa hiyo poleni sana ndugu zangu.
Nawapa moyo, ndio kazi ya Mungu. Kama alivyosema mwenyekiti, hakuna ujanja. Sisi ilikuwa tufanye mkutano hapa, lakini hatuwezi kuendelea. Siku bado zipo, tutapanga mkutano, tutakuja tena. Lakini leo tushirikiane na nyewe wenzetu ili tuweze kuzika pamoja. Lakini kuzika kwetu angalau ni kufika kuwapa salamu na kuwapa pole. Tutaendelea na ratiba ya Litisha na tutaacha nyewe wenzetu muendelee na kuzika. Lakini kwa kweli tunawashukuru hata nyewe mliokuja kuja kumfariji mwenzetu, na mnafahamu mwenzetu huyu pia ni kiongozi. Kwa hiyo kwa kweli poleni sana, na sisi tumefarijika, tumeweza kufika mpaka hapa nyumbani, tumeweza kuwasogelea, tumewapa joto kidogo, na kwa mapenzi ya Mungu tumeweza kuwatakia heri katika jambo hili zito ambalo kila mmoja alibebe kwa simanzi tulionayo, basi na Mungu alipitishe kama anavyopitisha na mambo mengine. Kwa hiyo poleni sana, poleni sana, muwe na moyo wa uvumilivu, muwe na moyo wa subira. Basi na Mungu awabariki, msiba huu tuweze kuumaliza salama na tuweze kumuhifadhi mjukuu wetu salama. Ndugu zangu, poleni sana, poleni sana.
Mheshimiwa kwa heshima nzima ameona aje anifariji. Leo tulipanga ratiba ya kampeni ya kwake ndani ya kata yetu ya Liganga. Nadhani sote sisi mlikuwa na taarifa, si ndivyo? Hiyo bahati mbaya sasa imenikuta na wao sasa kwa ratiba hii wanaendelea Litisha kwa wenzetu kata nyingine. Kwa sababu ya msiba huu tulionao sisi, basi wameheshimu, wamehairisha, wanaendelea kwenda Litisha. Kwa hiyo tuungane naye mheshimiwa wetu, mgombea wetu, mshindi wetu wa Chama cha Mapinduzi Jenista Joachim Mhagama. Nadhani sote mnafahamu. Yako maneno ambayo angezungumza leo kwenye mkutano wake huu, lakini bahati mbaya hili sasa limepinga na anaendelea kwa wenzetu wa Litisha, atazungumza kule Litisha. Kwa mara tu itakapotokea taarifa ya yeye anakuja Liganga, naona tujumuike wote tukamsikilize. Sawa ndugu zangu, nawashukuru sana. Asante.